So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji popote ulipo, shukrani za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena katika kitengo cha mahojiano cha Tamrini, ambapo hii leo tutakuwa tunazungumzia sekta ya walinzi wa kibinafsi. Mtazamaji, walinzi wa kibinafsi wanatekeleza jukumu muhimu la kulinda mali hapa nchini. Kumekuwa na matukio mengi ama matukio mbalimbali ambapo wezi na wahalifu wanapovamia maeneo kama vile shule, benki au makazi ya watu huwa wanauawa. Walinzi kama hao wamekuwa wakilalama ama wakipewa silaha katika mataifa mengi ikiwemo nchi jirani ya Uganda. Hata hivyo, umeibuka mjadala kuhusu iwapo hapa Kenya wananchi watakuwa salama mikononi mwa walinzi hao. Licha ya hayo, walinzi wengi wa kibinafsi wanalalama kufanya kazi katika mazingira duni, kupokea mshahara duni na malalamishi mengine. Je, sekta ya walinzi ya kibinafsi ikoje? Na mamlaka inayosimamia kampuni za walinzi wa kibinafsi inatekeleza majukumu yake? Ni masuala ambayo tutakuwa tunalivalia njuga siku hii ya leo, na katika studio zetu tuko naye katibu mkuu wa chama cha walinzi wa kibinafsi Bwana Isaac Andabwa, ambaye hii leo tutakuwa naye kutupatia tu masuala ama taswira kamili kuhusiana na walinzi wa kibinafsi. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, kule Twitter ni at KBC Channel 1, kwangu ni at Khalid Abdullahi. Bwana Isaac Andabwa, karibu katika studio zetu.
Naam, asante.
Nataka kuanzia tu kwa jumla tu. Je, unahisi sekta ya ulinzi ya kibinafsi imejumuika kwa maoni yako? Nataka tuanzie hapo.
Nasema la hasha.
Naam.
Bado kuna challenges ama changamoto mingi katika industry na nitakuwa naongelea hayo maswala hivi karibuni.
Naam. Ni baadhi tu ya changamoto ambayo walinzi wa binafsi wanaonekana kuyataja ni mishahara duni na pia kuwa na mazingira isiyofaa. Je, ni masuala ambayo kwa kweli wewe pia umeyakadiri na umeyaona?
Kabisa, vile umesema Khalid, kuna challenge kubwa katika private security industry. Na kwanza kabisa kabla niende kwa challenges, nataka kwanza nirudi nyuma kidogo kwa mambo ya role yao.
Naam.
Role yetu kama bawabu katika nchi ya Kenya ama na kwingine kote, tuna complement National Security Agency. Na sisi ndio front line katika ground.
Naam.
Na ukiongea mambo ya hustler ama yule mtu wa chini kabisa, huwezi kuongea kuhusu mambo ya hustler bila kuanzia kwa bawabu.
Bila kuanzia kwa bawabu.
Kwa hivyo nikienda kwa mambo shida ambayo tuko naye kama bawabu katika nchi ya Kenya ni mingi, lakini nataka ni pinpoint tu kwa zile ambazo ziko common. Jambo la kwanza ni mambo ya mishahara. Mishahara ya bawabu inakontroliwa ama inakuwa controlled by the Ministry of Labor. Na tunaongelea mambo ya minimum wage. Minimum wage ni ile mshahara ya kiwango ya chini ile mfanyikazi yoyote katika nchi anatakana afanye nini? Afaidike na ama apate. Na katika nchi ya Kenya tumekuwa na mambo ya siasa katika mambo ya Labor Day. Tunatangaza mishahara tarehe 1 Mei. Baada ya kutoka Uhuru Park ama kule Nyayo Stadium, hiyo mambo inaishia pale. Kwa hivyo katika kampuni tuko nazo hali kampuni 2000 na zaidi.
Naam.
Ni kampuni chache sana ambaye ni ya foreign, ya wazungu. Hiyo ndio niko na uhakika kama mwakilishi wa bawabu nchini ya kwamba wako karibu kufikia mambo ya minimum wage. Na hizo ni karibu kampuni chini ya 5. But kampuni zingine zote maelfu hizo zote nimekueleza 1099 something there, hakuna mambo ya minimum wage. Kwa hivyo kama mfanyikazi apate minimum wage, kama mfanyikazi alipi overtime, kama mfanyikazi mazingira yake hakuna mtu anajali, wako kwa mvua na mambo ya jua.
Jua, naam.
Wanakaa hapo 12 hours longest shift. Khalid, iko na shida. Na unajua maisha, mfanyakazi ni mfanyakazi tu. Ako na mahitaji yake, mambo ya medical, mambo ya school fees, mambo mengine, masuala mengi katika jamii. Na mahali anakaa pia mambo ya rent na mahitaji mengine kama medication. Hayo ni masuala lazima tu address sisi kama viongozi wa bawabu katika hii industry. Kwa hivyo nasema kwamba kuna challenge kubwa, mambo lazima tuangalie sisi kama viongozi wa industry. Na nikianza kidogo tu kwa mambo ya reform.
Naam.
Nataka nishukuru Mheshimiwa Rais, ameongea mambo ya Task force ile ya Maraga.
Mageuzi. Naam.
Nampatia tiki.
Kabisa.
Amefanya vizuri. But shida ambayo inatokea pale, wakati tumekuwa na enzi ya Mheshimiwa Kibaki, Tuliongelewa mambo ya reform katika National Police.
Naam.
Na unakumbuka mambo ya Moody Awori, alikuwa vice president wakati huo, mpaka akafanya maajabu kule kwa prison, akawekea TV, runinga and so forth. Tena tumekuwa na wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwenye ameenda likizoni hivi majuzi, pia tukaongelea mambo ya reform katika police na prison. Saa hizi Mheshimiwa mwenye yuko Dr. William Ruto ameongelea mambo ya reform kwa prison na police.
Kabisa.
Mimi nauliza, na bawabu wamepaki wapi? Kwa sababu sisi tuna complement hawa wawili. Intelligence information kwa ground yote iko kwa mikono ya private guards. Kwa sababu tumefanya uchunguzi ama research kutokana kwa ofisi ambayo inahusika hapa Kenya, Herufi House, tuko zaidi ya watu 800,000. Na watu constituency ya watu 800,000 wale ambao wanasaidia kuchanga katika Kenya kuwa secure na safety, huwezi tu kuignore. So mi naomba ya kwamba katika hii task force ya Maraga, ningelipenda pia tungekuwa na executive order pia bawabu wakuwe inclusive because tuna complement police, na uwezi kusema ya kwamba unamaliza mambo ya reform ama shida za industry ya security bila kuweka pamoja pia bawabu. Unaona, so yale masuala ambayo tunaongelea, hawa pia wanahitaji mambo ya mishahara yao yaangaliwe. Wakati unatangaza minimum wage, wangu wana enforce another problem. Mambo ya medical yao iko namna gani? Kule Kawangware, kule Kibera, mahali slums, mahali wanakaa wanaishi, nyumba ambao wanalipa ni pesa ngapi? Wacha nikwambie kitu ambayo imeniudhi hata mimi nikiwa hapa.
Naam.
Unapata ya kwamba Labor Day tunatangaza ya kwamba mshahara ya bawabu ni shilingi 15,000 ama 18% and so forth, which never get enforced. Na ujue, alafu tunawapatia 15% of that basic, ili ni pesa nini ya nyumba. Hali kule Kawangware mahali nimekuwa nikiishi nikiwa bawabu, nyumba ya mabati 10 by 10 ni shilingi 6,000, 8,000. Na wewe sasa ukisema ya kwamba 15% ya shilingi 15,000, yani unasema ya kwamba ni shilingi 100 na unasema nini? Inamaanisha wewe kama CS ama yule ambaye ni kiongozi ambaye anahusika haujui unasema nini. So ile kitu mimi nataka nifanye ama ile ambayo naomba serikali, CS wa Labour akiwa na Mheshimiwa Rais akiwa ndani, wakati tunaangalia masuala ya National Police Service, wakati tunaangalia masuala ya prisons, tusi isolate, tusifanye in exclusion ya bawabu, because bawabu kazi ambayo anafanya ni very important. Katika ukienda kwa government installations, ukienda kwa barabara mahali wanajenga, ukienda kwa manyumba maestate kila pale, ama hata kwa mashamba ya kahawa, wale wako visible ni bawabu.
Bawabu.
Polisi kita shule nikakuwa mmoja wa bawabu, tulianza mambo ya reform agenda kwa industry na nimekuwa mstari wa mbele wa kampeni kwa advocacy reform agenda.
Naam, ndio nilikuwa nataka niingilie kati masuala kama haya ya reform agenda, mageuzi ambayo kwa kweli mlikuwa mnanuia nyinyi kama wawakilishi.
Yes.
Umetaja baadhi tu ya changamoto. Ni nini hasa mmefanya kama wawakilishi wa mabawabu kwenda kuelezea wahusika fulani ama washikadau fulani katika sekta hiyo ili masuala yenu yaonekane yametimizwa?
Hadi nataka nikuambia kwamba ukitaka kufanya mabadiliko, wanasema anza na Na wewe.
Wewe.
Jina hilo ya walikuwa tunaita kwamba watchman, nilihakikisha kwamba nimeenda kotini nimetoa mambo ya watchman.
Naam.
Because mambo ya watchman ilikuwa ni ile ya wakoloni miaka ambayo imeenda. Sasa hawa wanaitwa private security officers. Lazima tuweke civilization katika industry. Kwa hivyo tulianza campaign several years back, tukasema kwamba lazima tupate regulation.
Naam.
Regulation ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Fazul Mohamed. Very important. Yeye ndio sasa ako na mandate, ako na structures, ako na instruments of government kuhakikisha kwamba bawabu, kabla tuongee mambo ya bawabu, lazima regulate watu wangapi? Watatu. Kitu ya kwanza, regulate the client, eh? Amweleze kwamba ili tupate 15% ama this basic, lazima utoe pesa kiasi fulani ndio tutoe hiyo taxation yote ndio apaki na kitu ya kwenda nayo nyumbani.
Naam.
Unajua vizuri katika nchi ya Kenya ukipata mshahara chini ya 13,000, it's not subject for deduction. Kwa hivyo ile client anatakana alipe, ndio sasa bawabu alipwe ndani, lazima iwekwe consideration ya hiyo taxation, kwa sababu usipokuwa taxed katika nchi ya Kenya ama nchi yoyote, wewe utakuwa criminal.
Kabisa.
So lazima kila mtu alipe ushura.
Kabisa.
But sasa mimi nasema ile pesa ambayo wanapewa bawabu haitoshelezi hata ile kudeduct mambo ya KRA, which means employers wengi, Khalid, wanaibia hata serikali yenyewe. So my concern ni vizuri, Mheshimiwa Fazul, umesikia kilio juzi wakisema ya kwamba amegazeti huyu, ame license huyu, amewacha yule mwingine nje.
Naam.
Jambo la Fazul amefanya kufanya licensing na gazettement ndio kazi yake.
Naam.
Lazima achukue hao wote aweke orodha, akazeti asema nyinyi ndio mtafanya biashara kwa hii industry. Baada ya hiyo first phase, number 2, awambia sasa nyinyi ndio mko pande, kama mmepatiwa mfanye biashara lazima muende style hii. Uhakikishe ya kwamba unalipa pesa fulani, mambo ya insurance, masuala ya overtime, mambo ingine, hata mahali mfanyakazi anafanya kazi wanawekwa tu kwa barabara. Unapata mvua ikinyesha inanyesha bawabu. Watu wajali maslahi ya bawabu. Kwa hivyo achievement kubwa, Khalid.
Naam.
Mimi nimekuwa mstari wa mbele kuweka mambo ya reform kwa agenda, na saa hizi tuko na Private Security Regulation Authority fully operational. I'm proud of that.
Ni mageuzi ambayo nataka tuongelelee hapo baadaye. Lakini uliongelelea masuala ya afisa mkuu mtendaji wa mamlaka hiyo Fazul Mohamed kutoa leseni na kuchukua leseni za baadhi ya makampuni ya walinzi wa kibinafsi. Unahisi ni nini kilitokea katika kubuni mageuzi ama sheria ya kudhibiti sekta hiyo?
Sisi ndio tulikuwa pale na sisi tulikuwa tuko mstari wa mbele kama chama Kenya National Private Security Workers Union kusema ya kwamba lazima tukuwe na regulation. Unajua bila regulation kuna problem.
Kabisa.
Na unajua vizuri kama ndugu zangu wale wa Sosioni, ile Teachers Nat Commission ilikuwa na challenge ya mambo ya regulations because now employer alikuwa anataka kuweka sheria ku regulate na wanakosana na Sosioni, nakumbuka. Saa hizi tuko na challenge ya mambo ya nurses, eh? Tunaongea mambo ya commission kwa nurses. So any sector, the best way to go ni kuwa regulated.
Kabisa.
Hiyo kila structures itakuwa na kila kitu tukiongea itakuwa sambamba. Kwa hivyo nimekueleza kwamba kuna mengi lazima tufanye. Jambo la kwanza, kama Mheshimiwa Fazul atapatiwa support ya stakeholders, sisi kama wafanyakazi na employers, kwa sababu mandate yake lazima regulate, na unajua regulations lazima itasukuma wengine nje, wengine ndani, ili tupate mwongozo, na hii ndio nilikuwa natafuta.
Kabisa.
Lakini hatusemi ya kwamba regulation itafukuza watu kazini. Ah ah, ni kuleta sanity in the industry, Sheria, eh.
Na kuleta sheria maalum. Kabisa.
So sheria wange nakata kila pahali. Kwa hivyo kitu kile nasema, Bwana Khalid, kuna lazima tufanye what we call part of the reform. Lazima private security ikuwe institutionalized. Tukuwe na academy yetu ya private security pahali fulani kule Kajiado as a reference of training. To train wa Kenya katika mambo ya masuala ya private security na ikuwe professional kama ile ingine. Hauwezi kuwa daktari, Khalid, bila kwenda academy ama training, undergo training. Hauwezi kuwa mtangazaji vile uko hapa, a professional media personnel, bila kwenda training. So tunasema the beginning point lazima tukuwe na academy yetu ya private security, hapana kiganjo. Wengine wanakuja wanatuambia kwa sababu ya reform agenda tuende kiganjo. Sisi polisi.
Kabisa.
Polisi wa keep kazi yao, sisi tu keep yetu. Eh? So na tunaangazia, tumekuwa na mkutano wa karibu sana na Mheshimiwa Fazul. Tumeagree kwamba lazima tukuwe na academy private security training so that bawabu waende pale wafunzwe maswala ya private security and wakuwe efficient and sufficient in complementing the national security agency, na wako very important. Sio mambo ya kuitwa majina ati ya watchman nini hiyo, kama ni second class people, ama unasema ya kwamba unarudi kwa mambo ya carding kwa sababu umetafuta kazi Kenya mzima imeisha. No, lazima ikuwe professional kama kule America nimekuwa, kule Italy mahali nimekuwa, South Africa mahali nimekuwa, it's a professional kama kazi kama zingine. Number two, huwezi kuweka mtu masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni, 12 hours, bila mambo ya compensation ya overtime. Working hours ni 8 hours. Anything beyond 8 hours, hiyo ni mambo ya overtime. Wengi wa bawabu members wetu walipi mambo ya overtime. Hiyo ni mambo lazima tuangazie sisi kama viongozi. Number 3, lazima minimum wage. Minimum wage lazima employer. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Fazul, hapo ndio sasa tutaanza kuruhusiana.
Naam.
Yes, hakuna story zingine. Wakati ame license wale watu ambao lazima wafanye biashara katika nchi ya Kenya katika masuala ya private security, lazima hakikisha kwamba jambo la kwanza wana comply na government minimum wage. Wakicomply na government minimum wage, sasa watapata ruhusa ya kuanza kulipa mambo ya KRA, hata ile wameongeza jana hii ya NSSF. It's a very good idea.
Ya 2000.
But mimi nashangaa kwa nini hiyo imekuwa haraka sana kuliko mambo ya minimum wage. Minimum wage wakitangaza wa effect inakaa tuna maskari wana babu wana struggle kupata hiyo basic. So ningelipenda the same same spirit ambayo wametumia kwa mambo ya NSSF pia wa enforce mambo ya minimum wage, ndio government ipate KRA, ipate NSSF na zile zingine.
Kabisa.
Yeah.
Nataka tulegeze kamba kidogo sasa, tuelekee kwa kulikuwa na mapendekezo ya hapo awali ya kuwa walinzi wa kibinafsi wanaohudumu katika vituo vya umma kupewa leseni ya kuwa na bunduki. Imefikaje?
Tangu tubuni mambo ya Private Security Regulation Authority, there is that caption in that authority. But you know, Khalid, I'm telling you something.
Naam.
Huwezi kuchukua bunduki upatie askari yote private guards katika nchi ya Kenya. Utakuwa unaleta insecurity katika nchi ya Kenya.
Kabisa.
Lazima tukue honest to ourselves. But nataka nikueleze hapa KBC. Hapa ni National what? Broadcasting House. Wale ambao wako pale personality professional katika hii ofisi ni watu lazima wakuwe protected. That is why pale kwa gate tuko na AP. Ako na bunduki. Mimi tukipata reform katika private security, mimi sitataka AP ama police officers wa guard kama hapa keti. Hapa ni kuweka bawabu na bunduki angoje wewe. Na hawa AP waende kule Samburu mahali kuna shida.
Naam.
Unasikia vizuri? So kuna kazi zingine ambazo polisi wanaweza kusurrender kudelegate kwa bawabu because ours is to complement. And I want to tell you that as we are talking, kuna tayari bawabu katika nchi ya Kenya wako na bunduki. Na hata incidents za ku misuse haziko. So the most important thing is to train bawabu in a professional manner. Waelewe how to use the tool of trade.
Kabisa.
And the tool of trade haimaanishi tu ya kwamba kila bawabu kila pahali yuko atapatiwa bunduki. Kuna other equipments unaweza tumia katika mambo ya security like communication gadgets. Sio lazima kila mtu akuwe na bunduki. But nataka nikueleze kwamba in that arrangement, because now I'm also an expert kwa mambo ya security.
Naam.
Ile kitu ambayo ita determine nani apewe bunduki ni the magnitude of the assignment. Unanipata vizuri?
Kabisa.
Kama hapa Nairobi University kuna students almost thousands and thousands. Huwezi enda pale kwa gate na rungu. Unafanya biashara gani hapa na rungu? In terms of hii Kenya siku hizi ulimwengu wa mambo ya terrorism. Unanipata vizuri?
Naam.
Kama shopping mall, junction and whatever they are to rivers. Kuna biashara ya rungu hapo? Hapana. So specific assignment, kama tumetrain bawabu vizuri, wachache wale ambao watakuwa trained watapewa nini? Tools of trade. Unanisikia vizuri? Wachache depending upon mahali wanafanya kazi. Kwa mfano wale ambao wanasafirisha pesa, tunaweka Wells Fargo hapo ndani, tunaweka chief OC hapo ndani kwa courier, tena tunaweka polisi wangapi, AP wangapi? Wawili. Hiyo ni poor planning.
Naam.
Yes. Alafu pesa ikipotea, bawabu anashikwa anaenda wapi? Ndani. Na polisi mwenye amekuwa na bunduki anawachilia. That is poor planning. Hii regulation lazima iseme kama ni Wells Fargo ama ni G4S wamepewa pesa kutoa Bungoma inaenda pahali fulani, wakuwe tu na Wells Fargo.
Naam.
Ndio kama kitu kitatokea hakuna blame game.
Kabisa.
Kuna element ya reform. Nimesema mambo ya academy.
Naam.
Nimeongea mambo ya minimum wage. Yes, lazima tukue na minimum wage. Na hiyo si mambo ya kurequest.
Naam.
It's a demand we are demanding because ni haki yetu na serikali imegazette.
Naam.
Then lastly, empowerment. Nimefurahi sana. Umeona Mheshimiwa Rais?
Kuwahamasisha watu.
Yeah? Yes, umeona Mheshimiwa Rais amesonga karibu na mambo ya police. Yeah, wamepewa sacco.
Naam.
Wamepewa institution mahali wako na ya training academy. Sisi pia kama bawabu tuna demand hizo pia. Lazima pia bawabu wafanyiwe empowerment. And the best way ya kuempower bawabu ni kuwa na sector what? Sacco. Ile ambayo itafanya hao wachukue loans, wakuwe access to loan facility, wasomeshe watoto, waende mambo ya medical, wakuwe na benevolent to structure industry ikuwe professional. Na mambo ya bawabu na nini, Khalid, nimekuambia awali, nimetembea South Africa kwingineko, bawabu wako all over na ni wengi.
Naam.
Huwezi compare namba ya bawabu ulimwengu na polisi. Tunashinda polisi mara mingi. Hata Kenya peke yake nimekuambia tuko more than 100 800,000.
Naam.
Which means ni constituency lazima Mheshimiwa Rais ambaye amepata kura kwa platform ya Hustler aweke kibao mbele.
Naam.
Tunaomba ya kwamba anapomalizana na mambo ya task force ya ripoti ya Maraga, hata mimi sikuwa naomba ya kwamba iishe, nilikuwa nataka atoe, naomba yeye atoe executive order ikuwe ya kwamba hii task force yaangalia masuala ya National Police na prisons, then na bawabu.
Na bawabu pia. Naam.
Then akifika pale reform nini sector imefanya nini? Imekuwa reformed. But huwezi kureform police peke yake. Unaongea kuhusu mambo ya prisons at expense ya bawabu ambao ni wengi, ndio wako na information kwa ground, ndio front line, alafu achieve.
Naam. Nataka ni kuregesha nyuma kidogo katika kipindi cha COVID Ama ile mkurupuko wa ugonjwa wa COVID, wengi walikuwa wameonekana kukosa ajira yao ama kazi zao.
Yes.
Na wiki kadhaa zilizopita chama cha kampuni za walinzi wa kibinafsi kimewasilisha kesi mahakamani kupinga hatua ya kusajili kampuni 183 pekee, kitu ambayo imewalazimu mabawabu wengi kukosa kazi. Nyinyi kama chama mnafanya nini kusaidia wale ambao wameonekana wamekosa ajira ila kwa wakati wa COVID ama kwa sababu nyingine?
Nataka nikwambia Khalid, hiyo mambo nasikia ati ya kwamba ati watu fulani watakosa kazi, hiyo tu ni hot air.
Naam.
Si mimi ni katibu wao.
Naam.
Ni kampuni gani imefunga kwa sababu ya reform? Hakuna. Hakuna kampuni imefunga kuhusu mambo ya reform. Namba 2, mimi siwezi kuwa nawakilisha maaskari ama bawabu wala naenda nyumbani. Nawakilisha maaskari ambao wako engaged kwa employment. So mimi ni mtu wa kwanza kusema ya kwamba hata reform itume watu nyumbani. Sisi tunataka watu wengi wabaki wapi? Kazini. Tunajua kwamba challenge ambayo government iko nayo ya kwanza ni mambo ya employment. So hakuna mtu hata mmoja katika kiongozi yote atasema ya kwamba kampuni ifungwe kwa sababu ya license aende nyumbani. Ile kitu nataka niambie employers. Change is a must. Yeah. Mabawabu wameumia muda mrefu, lazima tufanye vitu in a structured way. Kama hatuwezi kureform kusupport Fazul aweke structures kwa ground, hata serikali ina lose billions of money. Hata bawabu wenyewe hawezi kwenda professional way. Tutakuwa kama tuko as a big sub ile ambayo tumekuwa na tangu independence. So change is good. Tumeanza na, nimekuambia tulianza na mambo ya jina. Sasa mambo ya watchman katika nchi ya Kenya hakuna. I'm having evidence because nilienda kotini na ikatoa. Because jina hiyo inasababisha wewe kulipwa ovyo ovyo na client kwa sababu ya jina. But kwa sababu sasa tunaongea mambo ya civilization under the new act ile 2016 ina define who is a private security officer and what is it is supposed to do and what is expected of him and what is the primary mission ya huyo private security officer. Ni kucomplement the National Security Agency kwa masuala ya usalama.
Kabisa.
So lazima tufanye hii mambo in a professional manner. Nataka nikuuliza Khalid.
Naam.
Ukawa kwamba kuna bawabu wanakaa kwa gate 12 hours na wanalipa shilingi 5,000 kwa hii nchi ya Kenya. Na sheria serikali minimum wage inaongea mambo ya 15,000. So how do you define ule mtu analipa shilingi 5,000? Hata wewe mwenyewe kama uko kwa nyumba yako na mama pengine mnakula sima na mtu ako kwa gate analipa shilingi 5,000 siku 30, utakuwa uko safe? La.
Naam.
So lazima tukubali mambo ya reform na tusupport government na tufanye hiyo mambo ya reform in a organized manner.
Lahasha.
But mambo ya kuwa na fear ya kwamba ati wameweka watu 80, 81, kama wameweka watu 87 wamepatiwa license na wamekuwa gazetted, wewe naye ambao umebaki nje, jua kwamba ni makosa gani uko nayo kama kampuni, ili ustayle up ukuje kwa hiyo level na tuende mbele. Lakini waseme kwamba watu wanaenda nyumbani kwa sababu ya reform, hapana.
Naam.
Na ujue kitu kingine, ujue kwamba Jubilee government kuanzia kwa Mheshimiwa Kibaki tulikuwa na 2010 constitution.
Constitution, naam.
So from 2010 mpaka hii ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mpaka hii ya Daktari William Ruto, it's about reform. Every sector is undergoing reform. So private security cannot be exceptional.
Naam.
Yeah.
Mwelekezi wangu ameniambia muda umetupa kisogo, nataka nikupatie tu dakika moja tu.
Yes.
Utuambie tu azma ya chama yenu, nia yenu na mwelekeo ni upi sasa hivi. Dakika moja.
Yangu tunasema kwamba adhima yetu ni kwamba tunataka private security ikuwe professional kama ingine, bawabu walipe mishahara jinsi sheria inasema, na pia wakuwe watu wa discipline, tukuwe na academy, wakuwe empowered, hata tu export labor katika nchi zingine, na hiyo ndio lengo letu. Na tungelipenda kwamba tufanye kazi pamoja na serikali na ofisi ya Fazul ku professionalize industry. Yeah.
Na ahadi kwa mabawabu na wanachama ambao kwa kweli unawaongoza.
Nawaambia mabawabu ya kwamba msikuwe na wasiwasi. Mimi niko hapa, nilijitokeza kusaidia nyinyi sababu mimi ni mmoja wenu. Hii safari tutembee pamoja, na mambo ya justice system inachukuanga muda, but very soon tutakuwa home and dry. Don't give up.
Naam, shukran sana mtazamaji.
Yeah.
Huyo alikuwa Isaac Andabwa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha walinzi wa kibinafsi akitupatia tu taswira kamili na jinsi sekta hiyo inafaa kuimarishwa, akitupatia tu uhondo kamili kuhusiana na sekta ya walinzi wa kibinafsi. Mtazamaji, hapo ndiyo tunafika kikomo ya kipindi cha Tamrini. Shukran sana tena sana za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako Shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC na kusiusi mbali, mwenzangu Jackie Wambiru atakuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Hadi panapo majaliwa yake hapo kesho.